Tukifungua huwa tunafungua tukiwa watu wote kwa msikiti, tunaitana wakati ya kufuturu. Na je, kama Wakristo wakifunga wao wanafuturu kivipi? Mimi nataka hapa Aaron aniambie.
Alright. Aha, Ndungu unasemaje?
Anauliza hivi, ningependa masheiki wanifafanulie ndio nishike kabisa, manake amesema kufunga ni siku 30, lakini
Tukifungua huwa tunafungua tukiwa watu wote kwa msikiti, tunaitana wakati ya kufuturu. Na je, kama Wakristo wakifunga wao wanafuturu kivipi? Mimi nataka hapa Aaron aniambie.
Alright, asante sana. 0727444540 0738648881. Msikilizaji, tunauliza maswali ndani ya mada, tafadhali, ili tuweze kusave time. Iqra FM, hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu. Karibu sana. Haya, ndugu yetu, network yako si nzuri. Tafuta network alafu nitakupokea tena ukinipigia simu. 07274454. Hakikisha unapunguza sauti ya redio. Hakikisha unapunguza sauti ya redio unaponipigia simu. Iqra FM, hello.
Halo Iqra.
Naam, karibu sana. Itu nani?
Naitwa Aaron.
Aaron, karibu sana.
Na kama kwanza kabisa nijibu swali yenye huyo ameniuliza. Namwambia asome Matthew 6:16 to 18 ambapo inasema kufunga inazima iwe ni siri ya mtu hata isijulikane. Unaona? Asome Matthew 6:16 to 18 ambapo inasema you keep it secret hata isijulikane. Sisi si kutangaza kwa magazeti ama kwa maredio ati mtu anafunga. Bibi hata swali nauliza ya kwanza ni
Amekuuliza mnafuturu aje?
Ndio nakwambia sasa ni siri. Akisoma Matthew 6:16 18 atagundua ni siri yetu.
Kufunga ni siri, lakini sasa mnafungua vipi? Kwa sababu sisi Waislamu tunafungua kwa pamoja.
Ndio maana nasema sasa mkifungua pamoja itakuwa siri tena kweli? Haitakuwa siri. No, hiyo ndio point yangu iko. Sasa hapo ya kwanza nauliza.
Aha.
Nauliza masheki Luke, kitabu cha Luka 18:12. Luke 18:12 ambapo inaongea kuhusu kufunga mara mbili kwa wiki. Je, hiyo pia ataniambia hiyo pia ni saumu? Swali la pili.
Naam.
Inaongelea kuhusu 1 Samuel 14:24 to 30. First Samuel 14:24 to 30 ambapo Biblia inatuonya tusijigambe kuhusu kufast. Mbona hao wanajigamba kuhusu kufunga na ihali Biblia imekataza kujigamba kuhusu kufunga? Swali la mwisho.
Naam.
Yusufu Wambugu amesoma Waumini 20 to 21 ambapo inasema walifunga mchana hata jioni, lakini amesema walifunga ambapo awe amesema watu walifunga mchana mpaka jioni. Angalia hapo Kiswahili kidogo amechanganya hapo. Inasema walifunga mchana hata jioni, sio mpaka jioni. Kuna tofauti ya hata jioni na mpaka jioni. Unaona? Waumini 2021 amesoma mwenyewe hapo.
Okay. Asante sana Aaron, shukran sana kwa maswali yako. 07274454 0738648881. Unaweza pia kuniandikia ujumbe mfupi kupitia 0783444454. Iqra FM, hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Karibu sana. Mimi kwa jina ni Ndung'u Ndirangu nikiwa hapa Kakuzi.
Aha, Ndung'u unasemaje?
Anauliza hivi, ningependa masheiki wanifafanulie ndio nishike kabisa. Manake amesema kufunga ni siku 30. Lakini Mwenyezi Mungu anaongezea manabii kama Musa ama Isa. Anaongeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongeza siku 10 ndio itimilike, ndio kama Yesu apatiwe Injili na Mtume Musa naye apatiwe Torati. Yani the reason why, yani fafanulie tafadhali.
Okay, asante sana. Shukran Ndung'u kwa simu yako.
0727444454 Iqra FM, hello.
Hai Shamira, sasa
Poa sana, mambo?
Poa sana, ni Mama Shamira.
Karibu sana.
Wacha niseme hivi, okay, kufunga like a Christian, yeah? Kufunga ina shida, unafunga whatever you want, lakini my question is, in Muslim unaweza kuona mtu amefunga lakini anatusi mtu.
Ai.
Is it a must? Ni lazima utusi mtu kama umefunga?
In Muslims uliona hiyo kwa Waislamu?
Bosi yangu mimi nimeona na bosi yangu akaenda hija akarudi, hata hajaingia kwa nyumba, imagine ameanza kunitusi. Hiyo ni lazima.
Sawa, utajibiwa.
Na
Utajibiwa, asante sana. Aha.
kitu ingine, they talk about fasting. Na niliona watoto bosi wangu wakubwa sana, wasichana na wavulana. Ramadhani wafungi, wanakunywa tu bangi siku yote na wanadanganya mama yao ati wanafunga.
Okay.
Is that true?
Okay, sawa sawa.
Inawezekana?
Sawa sawa mamia, asante sana, utajibiwa. Subhanallah. Iqra FM, hello.
Halo, jambo.
Naam, si jambo, karibu.
Mimi naitwa Osman. Naongea on behalf of mwenzangu anaitwa Mwangi, sio Mwislamu.
Naam.
Sisi ni police officers, tuko hapa Thika, tulikuwa tunasikiza na mabishano kidogo ikatoka. Wanasema hayo maneno zote ilikuwa ni Old Testament. Sasa wanauliza ya hizo zote ni Old Testament, kwa New Testament hakuna. Na wanasema sisi hatufuati Old Testament, wanasema atufafanulie
Ehe.
iko kwa New Testament. So Sheikh asaidie hapo. Shukran.
Shukran sana, asante sana ndugu yetu. Shukran kwa kutufuatilia. Saa 5 na
Na tunafurahia sana kama walimu wa comparative religion tunaposikia kwamba tumeeleweka, kwa sababu kulingana na maswali yaliyokuja hapa Ustadhi Isaac yamekuja kulingana na yale ambayo tumezungumza, kumaanisha watu wako makini, wanatusikiliza na wako tayari kusoma.
Naam.
Hilo ndilo la muhimu, na tunafurahia sana tunapopata maswali kama haya. Kwanza kuna swali hili Jamali alimuuliza Bwana Harun, akamuuliza Wakristo wakifunga huwa wanafuturu vipi? Huwa pengine wanafuturu pamoja, maana sisi paka ifike ile masaa ya kufuturu na Waislamu tunafuturu kwa pamoja. Nimemwona Haruni kile amefanya ni kukwepa, amekwepa swali. Akasoma Matthew 6:16 akasema hiyo ni siri. Vitu ambazo kama ni siri hatungejua Yesu alifunga siku 40, tungejulia wapi?
Haingeelezwa.
Musa tungejua wapi alifunga? Na tutampa hizi aya, nitakupatia hizi aya ndio twende nipatie Ustadhi Isaac Luka 18:12 ambapo anafunga mara mbili kwa wiki. Akauliza hiyo nayo ni saumu au vipi? Tena nzuri, yani Uislamu umejaa hapa.
Yaani hiyo ya Haruni tungemsamehe kwa sababu itakuwa ni ngumu Haruni ajibu hiyo swali, kwa sababu sisi tuna wakati maalum wa kufunga na wakati wa kufungua.
Nitakupa hilo swali. Naam. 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 Naam.
Wakristo hawana mwezi maalum ambaye ni wa kufunga. Kwa hivyo wataitana wafuturu wapi na lini, wakati kila mtu anafunga anavyotaka yeye.
Naona.
Hakuna siku maalum.
Kabisa. Na Mkatoliki anavyofunga sivyo anavyofunga Mprotestanti.
Ushanielewa vizuri eh?
Wote wanahitilafiana katika funga zao.
Kwa hivyo itakuwa ni ngumu waitane ati wafuturu pamoja.
Naam. Naam.
Haingii because haiwezekani.
Ndio tunasema Uislamu ni dini ya haki.
Na dini
Waislamu wote duniani mfumo wao ni huu.
mmoja.
Awe yuko China, awe Amerika, awe Kenya, Uganda, Waislamu dini yetu iko katika mfumo mmoja, na nitaonesha kwa nini. Soma kwanza hiyo.
6:16 Mathayo.
Ndio. Aha.
Inasema tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana.
Napo ndio. Na ni kweli sisi Waislamu tukifunga tunaambiwa kwanza, hata kama unafanya kazi Kwale, enda ufanye kazi. Usifanye ile saumu ndio ati hautaenda kufanya kazi. Ile saumu haikuja ati ndio usifanye kazi, unaambiwa ufanye kazi.
Na ile kufunga kusikufanye kuwa wewe ni dhaifu.
Ama na kununa, umekunja uso,
Wewe kaa mtu wa kawaida. Umenunia watu.
Saumu sio adhabu,
Sio adhabu, ni ibada.
unaweka sura ya mawe.
ni ibada.
Unajua wao hawajaelewa. Sisi hatufungi tujioneshe. Sisi sio wanafiki. Na hatuhui na uso uliokujana. Sisi wenyewe tukifunga mtu hata huwezi jua. Wewe si tunaenda tunafanya muadhara kule, unasimama unahubiri 3 hours, 4 hours na uko katika saumu hata una habari ati una kiu.
Ikifika saa 7 jua imekuwa kali, lazima Muislamu aende msikitini, aende aoshe uso ndio aweze kuswali.
Ndio.
Ukiosha uso unang'ara, ile mpasuko pasuko wa midomo na nini unapotea.
Unatabasamu. Unapotea. Soma andiko.
Inasema maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga
Ndio. Hao ni wengine, hao ni wanafiki. Sio sisi. Yani Yesu hapa hajapiga saumu. Ila amefundisha namna ya kufunga.
ya kufunga.
Yaani kitu
Anasema bali wewe ufungapo jipake mafuta.
Anafundisha namna ya saumu. So Yesu hajapiga saumu.
Alafu angalia shekhe, alafu anasema hapa
ameifundisha namna.
Naam.
unawe uso vile vile Sasaka amesema sawa.
Ushanielewa vizuri. Kwa hivyo hapa kitu kimefundishwa, Mtume ametueleza ni ria.
Ni usijionyeshe.
Usijionyeshe.
Usijionyeshe. Kwa hivyo katika Uislamu, katika saumu imetumika just one word, ria.
Funga kwa, na ndio tukasema saumu ni ya Allah. Naam.
Kwa hivyo ukisikia ria maana yake ni kujiepusha na kujiexpose kwa watu kama umefunga.
Naam. Naam.
Lakini sasa Yesu inabidi aeleze kwa upana because kwa lugha ya Kiswahili hiyo neno hakuna.
Naam.
Kwa hivyo lazima uoshe uso, upake mafuta, maana yake watu wasifanye nini?
Wasijue.
Lakini pia kujulikana kwamba ni wakati wa saumu sio makosa, kwa sababu ingekuwa ni makosa hatungejua Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku, 4:8 4:1 Mathayo.
4:1 Mathayo.
Tungejulia wapi? Ingekuwa siri yake.
Na tungefunga namna gani bila kujua wakati wa kufunga?
Unajua kama
Naam.
wanasahau yetu kutangaza, tunatangaza watu waanze kufunga.
Naam.
Hapa inazuiwa ule muonekano wako, ile kuonekana kwako, usionekane uko mnyonge, ama ni adhabu, ama pengine uko na hasira, ukiona ukiongeleshwa na mtu na wewe wacha bwana ondoka.
Naam. Mnyonge ni kama adhabu yani. Naam.
Ukuwe mtu soft, uko sawa.
Kama alivyosema Mama Samira, ila Mama Samira namjua sana, anapenda kurusha cheche. Si unajua cheche huyu mama yetu Samira, huyu Mama Samira huyu sijajua.
Ama ni Samira huyu ama ni mwingine? Oh.
Anapenda kuleta cheche cheche nyingi. Kufunga ndio Mungu anasema saumu ni yangu na mimi ndiye nitafanya nini?
Mtalipa.
Nitailipa.
Nitalipa.
Kwani sala ni ya nani?
So ibada hailazimishwi. Hao watoto wasichana wakubwa na vijana wakubwa wa bosi wako wasiofunga, hiyo ni shauri yao. Mungu ametuambia tufunge, lakini hakukuchukulia kiboko.
Na usisahau wadanganyi wazazi wao, wanajidanganya wenyewe.
Subiri. La muhimu ni kwamba ibada yoyote Mungu amekupatia free will. Inna hadainahu sabila ima shakila wa ima ghafula.
Ima shakira wa ima kafura.
That there is free will. Wewe ukitaka kukula mkate Ramadhani, shauri yako, potelea mbali. Ndio nimesema na narudia tena, saumu ni ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndiye atafanya nini?
Atalipa.
Atalipa.
Kwa nini atumie hiyo language? Hebu sikia lugha
Naam.
Hiyo language
imetumika. Sala ni yake, hija ni yake, zaka ni yake.
Naam. Naam.
Lakini ilipofika kwa saumu akasema saumu ni yangu na mimi ndio nitakayelipa.
Naam. Na mimi
Kwani atakayelipa sala na zaka ni nani? Si ni yeye?
ni yeye tu bado.
ni
Kwa nini hii aichague?
Anaitilia mkazo sana.
Kwa sababu hiyo ni siri baina ya mfungaji na muumbaji.
ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua zaidi, akasema kuna amali ambayo amali yenyewe haijulikani malipo yake, ila malipo anayeyajua ni Allah.
Subhanallah.
Sio kama sala, unasikia ukisali sala ya faradhi uko na daraja 27. So inajulikana ile thawabu ya ile sala, lakini saum hakuna mtu anajua.
Hakuna mtu anajua
Hiyo ni siri.
Saum na kusamehea mtu. Unaona mtu akikukosea akakuomba msamaha ama akakusamehe hata bila kuomba msamaha, malipo yake anayejua ni Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anajua ndani ya roho yake kama
kama umemsamehea ama bado.
Umemsamehe kweli ama ni unafiki
amesamehe kweli ama ni unafiki. Hiyo wewe utajua kama amekusamehe, atakuonesha meno, atakwambia nimekusamehea, itaishia hapo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua zaidi nafsi.
zaidi kweli? Naam.
So kuna vitu ambazo malipo yake anayoyajua zaidi ni Mungu na subira.
Ni mwenye Mungu mwenyewe.
Subira pia malipo yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile kusamehe, kusubiri na saumu. Hizi ni vitu viwili ambazo malipo yake Allah hajayaweka wazi mbele ya wanadamu. Hayo ameyaweka, na ndio nasikia mfugaji ako na raha mbili. Raha ya kwanza ni hapa duniani anapofungua. Wewe unapofunga mchana, ukifungua jioni raha gani? Waislamu tuna raha. Yaani nyinyi Wakristo mngefunga hivi mngepata raha duniani. Yaani wakati unachukua inaadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, unachukua tena unatia ndani ya mdomo wako. Ile raha na utulivu unaohisi katika nafsi yako, wallahi ni raha ya hali ya juu na utulivu wa hali ya juu. Na raha ya pili, tutakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kutana na Mola wako.
Hapo ndipo tutakapopata raha nyingine katika ile malipo ya funga. So Musa naye alifunga. Kwa nini tujue alifunga? Naam.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndio. Akafanya nini?
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku. Yule jamaa akauliza kwa nini? Kwa nini hao wakazidishiwa? Kwa sababu wao ni manabii. Yesu alifunga mchana na usiku siku 40. Sisi hatuwezi, kwa sababu sisi sio manabii. Wale kuna huyu Dongo kutoka Kakuzi, ajue wale yao imekuwa expanded kwa sababu they are prophets. Hawa ni mitume wa Mungu, sisi sio mitume wa Mungu. Wao ni supernatural people. Hata kama ni watu lakini wako very different na sisi. Kama Elia alikuwa anapelekewa chakula pagoni na ndege, kigogo kinambebea mkate hivi kinampelekea. Wewe ulikula lini? Uliletewa chakula na kuguru wewe?
Na pia
Ndio. So hawa manabii they are very different from us.
Yetu
Ile kiko ni binadamu, lakini yeye ni nabii wa Mungu, cheo chake ni tofauti na cheo chetu, na ukaribu wake kwa Mungu ni zaidi kuliko ukaribu wetu. So ndio wao yao inakuwa expanded. So nadhani Mwangi utakuwa umenielewa. 9:9 Kumbukumbu la Taurati. Musa huyo.
Kumbukumbu la Taurati 9:9.
Naam.
Ina 9:9.
9:9.
9:9.
Na leo ndio hapo mtihani.
9:9.
9:9.
Aya, Kumbukumbu la Taurati 9:9.
Naam. Naam.
Nisijui nirudie rudie. Inasema, na hapo nilipokwea mlimani.
Aha. Na hapo nilipokwea mlimani
Nilipokea, inasema kuzipokea mbao za mawe,
ili kuzipokea bao za mawe,
nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi.
yani bao za Taurati. Ehe.
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji.
Ehe. Wala Kumbe Musa pia ili apewe Taurati alifunga siku 40 usiku na mchana. Nimesema wao ni special people, ni manabii, sisi si manabii. Muhammad ili apewe Qur'ani alifunga. So utakuta kwamba pia hizi vitabu zimeshuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hapa kuna lingine ameuliza hapa. Alafu hii inafafanua pia swali la afisa ambao wanatusikiliza wakiwa pale Thika. Tunafurahia pia kusikia maafisa wetu wa ma security officer, maaskari wanasikiliza Iqraa FM na wanazidi kupata mafundisho ya dini.
Elimu.
Maana sio kwamba askari sio binadamu. Askari ni mtu kama sisi, anahitaji Mungu kama sisi. Unajua mtu akisikia askari anaona adui, sisi kama raia, lakini askari sio adui, wao ni watu kama sisi na tunaishi nao, ni madugu zetu, ni madada zetu, na hususan kwa sasa tunaingiliana nao vizuri. Kwa hivyo hapa katika Luka 18:12, hii ni New Testament na inafundisha saumu. So ofisa, mnaposikiliza, sio kwamba saumu imefundishwa katika Old Testament tu. Hebu Ustadhi Sasaka, wasemaje hii Luka 18:12 anafunga mara mbili kwa wiki, nayo itakuwa vipi? Ni saumu ama sio saumu?
Naomba kwanza isomwe.
Naam.
Kwa sababu ule ofisa alizungumza kwa niaba wenzi, ina maana ni Wakristo
Naam. wanajadiliana Naam.
pale Marafiki zao ambayo pengine wanafanya kazi pamoja.
Naam.
Lakini ikawa huyu mwenzetu apige simu ili tuweze kusaidiana zaidi.
Naam.
Wale wenzetu waweze kutuelewa.
Mimi nafunga.
Akasema mmezungumza sana kuhusu saumu, lakini mlikuwa katika Old Testament.
Naam.
Na Old Testament wao hawafuati, wanafuata
Naam.
New Testament.
New Testament. Sasa tunayosoma hapa ni hiyo New Testament. Hebu soma.
Ni kitabu cha Luka 18:12.
Luka ni kitabu cha Agano Jipya
Agano Jipya.
Katika Injili ya nne.
katika Injili ya Bwana Yesu ambaye kuna Injili nne, kuna Matthew, Luke, Mark and John.
Naam.
Hii ni four gospel ambayo Wakristo wanaamini katika New Testament. Naomba isomwe sasa.
Ni Luka 18:12.
Naam.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote.
Unaona, kwa hivyo hii ni saumu pia, na katika Uislamu ipo siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi.
Na Alhamisi
Alhamisi sallallahu alaihi wasallam,
Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi Waislamu, kama ni saumu basi na umezoea kule kufunga, basi funga Jumatatu na Alhamisi, thawabu zake mara mbili kwa wiki.
Mara mbili kwa wiki.
Uislamu inafundisha. Sasa sijawahi kuona Wakristo wameshikilia hiyo, na kwa Biblia ipo, na Harun ndio ameleta hiyo.
Na ametoa Haruni hii. Na ni Uislamu.
Na huu ndio Uislamu. Mtume alifundisha kufunga Jumatatu na siku ya Alhamisi.
Naam.
Hiyo ni mara mbili kwa wiki.
Naam.
Kwa hivyo ina maana mafundisho haya ambayo tunayapata katika vitabu kama Bwana Yesu iko sawa sawa, because naye mtume alipokuja hakupinga, amefundisha Waislamu na sisi tufunge.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo hii
Yaani Yesu na Muhammad wako hapa kwa hapa.
hapa kwa hapo ina maana ya Jumatatu ni saumu na ya Alhamisi ni saumu. Sio saumu ni mwezi wa Ramadhani peke yake inaitwa saumu, hapana.
Naam.
Hata ukifunga kama sio siku ya Jumatatu na sio siku ya Jumanne, umefunga siku ya Jumatano, bado itabaki ni saumu.
Naam.
Kwa maana saumu maana yake ni kujizuia kula, kunywa kwa ajili ya nani?
Naam.
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Allah. Pia unaweza kuwa uko na matatizo yako ya kawaida ya kibinadamu.
Ya kando, naam.
Na kawaida wanadamu hatukosi matatizo. Ukasema mimi ili Mungu aniondolee hili tatizo, kesho nanuia kufunga.
Kufunga
Ukifunga kwa nia ya kuondoa ile matatizo, ile ni saumu. Hata Mungu anasema tumrudie Mungu, hata tusamee, ila tumrudie kwa kufunga
na kusali.
na kulia na kusali.
na kusali. Ile funga Mungu anaipokelea zaidi.
Kwa hivyo topic ambayo ilikuwa hapa ni namna manabii walifunga na wakati wa kufunga.
Naam.
Lakini binadamu anaweza funga anytime, wakati wowote ule, na akawa hakuna anayejua kama amefunga, because haijatangazwa kwa redio, haijaandikwa kwa gazeti.
Naam. Naam. Hii ni asili.
Hii ni yako.
Naam.
Lakini hii tuifundisha hapa ni kwa sababu watu wajue kwamba Uislamu umefundisha, na hii kuannounce sio mbaya, watu wajulishwe Ramadhani imefika na mwezi umefika kwa pamoja, ndio watu wafunge kwa pamoja.
Naam. Unapofika hapo umenikumbusha kwamba Yesu ametupatia faida nyingine ya saumu katika New Testament, kwa sababu ya wale wanaotusikiza pale Thika wasikie faida nyingine ya saumu iliyofundishwa na Bwana Yesu katika New Testament, Mathayo 17:17.
Ndio.
Mathayo 17:17.
Naam.
Inasema hivi walimu wangu, 17:17 Mathayo mtakatifu.
Naam. Mathayo. Ndio.
Yani ni Matthew.
Naam.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka,
Aha. Wanafunzi wa Yesu waliletewa mtoto ambaye alikuwa amepagawa na pepo mchafu. Wakajaribu kutoa. Petro anajaribu toka na kuamuru come on. Wapi? Hatoki. Petro akaondoka akaja Mathayo akajaribu kutoa. Hatoki. Itakuwa kina Moiro. Teremka chini.
nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Ndio.
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Ndio.
Mleteni huku kwangu.
Mlete. Yesu akasema mleteni huku kwangu.
Yesu akamkemea pepo naye akamtoka.
Yesu akamkemea pepo naye akamtoka.
Yule kijana akapona tangu saa ile.
Yule kijana akapona tangu saa ile. Wanafunzi wanashangaa.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema,
Kina Petro, Yohana, wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu kwa siri wakisema,
mbona sisi hatukuweza kumtoa?
kwa nini sisi tumejaribu kumtoa huyu pepo hatukuweza kumtoa?
Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Ndio. Imani yenu ni kidogo. Kumbe ukiwa na imani ndogo huwezi toa pepo.
Kwa maana amina amina nawaambia,
Sasa sikiliza njia ya kukuza imani. Yesu anasema, kwa maana amin amin nawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya hardali,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule,
mtaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka,
na utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu,
wala halitakuwa neno lisiloweza yani lisilowezekana kwenu.
lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki
Lakini namna hii hauwezi kutoa pepo na nini.
ila kwa kusali na kufunga.
Unaona faida nyingine ya saumu.
Ukifunga unapata imani, na ile imani unakuwa na uwezo wa kutoa nini?
Ile takwa sasa.
Ile takwa. Mtu ambaye anafunga mashetani wanamuogopa.
Mashallah.
Shetani anakaa mbali na wewe. Ukiwa unafunga uko na imani ya hali ya juu.
Lakini mwalimu unanistua sana.
Alafu Naam. Naam.
Wanafunzi wa Yesu wako na Yesu.
Naam.
Wanatoa pepo inashindikana.
Naam.
Mtu amezaliwa juzi hapa Machakos.
Naam.
Anakemea pepo in the name of Jesus.
Makao.
Makao hadi pepo atoke.
Naam. Naam.
Huyu mwanafunzi wa Yesu ameishi na Yesu hapa kwa hapa.
Naam.
Imeshindikana.
Imeshindikana. Wewe umezaliwa juzi hapa
Nu.
Nu. Alafu unatoa pepo in the name of jamaa wajanja hao.
Unakuja unatoa. Hawa achana nao. Hawa tutawazungumzia siku zinazokuja.